Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Yawezekana kiongozi wa kijiji hayuko tayari. Basi tunaanza kazi zetu. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa hata milele. Yohana Injili sura ya 11 mstari wa 25 na ule wa 26. Maana mateso yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo tu yanatufanyia utukufu wa milele unaozidi kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 17 na ule wa 18. Tuombe. Mungu aishiye milele, Baba yetu, kwako tulipotoka na ni kwako tutakaporudi. Utupatie ufadhili wa kushikamana nasi kwa wakati huu safarini hapa duniani. Utufariji kwa kutukumbusha na Roho wako Mtakatifu kwamba yule tunayemfuata, yule Yesu, ameshinda mauti akiishi milele. Utuwezeshe kutazama maisha yetu hapa duniani tukiyapima katika nuru ya milele, ili roho zetu zitulie na macho yetu yaone wazi. Kwa Kristo Bwana wetu twaomba. Amen.
Yaniokoa kutoka dhambi, si kwa damu ya wanyama nimepona, bali kwa mateso ya Bwana Yesu.
Mibwechi ele sambe betu ema eno ele sambe ndi mwatenda betu na bulango twasona mpaka tuli mutenda tenda bibi. Mibwechi imalisha kabisa shilimuna bala betu bana ba maji bashekerene hano balimo ongola falanga chetu uno ale mwiwa wa mwenda numba ya onge mwana wa bungwe cheto falanga yetu kayelimu ule utu mwana ongola falanga ati uno mwana umonewe na betu bose tukabilo mwana falanga na wangome ongola chalo chubalumyana ewo ngashekerene uno ikambo lya mwisho lyotenda mochunduru. Karibu. Iweji.
Nike nibo mtingaya umbechi ekyoto cha bale na programe beni. Programe yetu ili nibotulila masuku mano matotenda hano. Luno lusuku lule lwa asatu. Tubahano meshi lwa anachi. Tubahano na lwa atano tubahano. Lusuku lwa mtuba ilutu mwakabatu. Ubibyo bibonde atenda nibo umuchunge nino bisambo babuchwa bachwa hano mongeze mwa achwe twa ombolole umuchunge biwechi mio.
Bami bale bana balimo ongola chetu falanga. Betu bana bose ba machi falanga chiano. Mwenda sango bungwe. Apani bole mwana wa ongole ano ei ni ongi mwichungu. Betu bose yetu ikolo ili na falanga chetu chose. Hano. Bana bandome bibyo bibyo chetu falanga chose hano.
Kabisa yanje boke bwanu adi bino byatushika shieta aikyo mia ya wa nyuma ailo chimila ghafla kanisa tashi mwingila kabisa aningila mwingina mambo maisi lakini mwene ombe takyoshika wake byabile tarehe 10 na china chichamo chi omi mwingine wingila madhaifu mama lwachi achulo ulo kanisa anatengeneza wake bulamu na hiyo ina wa kanisa matumaini maimona ni bo Mungu aonda wilo njamanga abe changiwe. Kwa hiyo ilolonga make maisha na etwete eno taikyolela kila mtu. Kwa hiyo mwene ombe ali na makusudi lubakala wilo na ituna shimite ndani ili nibo tuli na matumaini mambolo wilo nga tunashikana nake tatwashikana na twashikana nake entema emweko lakini entema tuli umuchungu abachangiwe na tuli na matumaini mabula nibo tunaya tuwagisaka mgina MSC tusangana na wilo ale na ale na abecha tuwatelechi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni muda mzuri wa kusikiliza maandiko kutoka Agano la Kale na Agano Jipya. Karibuni wasomaji.
Na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo rudini enyi wanadamu. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku.
Wawagairisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumeoteshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako. Tumetoeshwa miaka yetu kama kite. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ukiwa tuna nguvu miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi. Tukitokomea mara. Ni nani ajuaye uwezo wa hasira yako, na ghadhabu yako kama ipasavyo kicho chako? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Ee Bwana, urudi hata lini? Wahurumie watumishi wako. Utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, na kufurahi siku zetu zote. Utufurahishe kwa kadiri ya siku ulizotutetea, kama miaka ile tuliyoiona mabaya. Matendo yako na yaonekane kwa watumishi wako, na dhama yako kwa watoto wao. Na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe. Amen.
Tunasoma Yohana 14, tunaanza mstari wake wa kwanza tunaishia kusita. Tunasoma katika jina la Yesu. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo.
Nchi nzuri ya ajabu, kwa imani taona simba. Ngojea sababu ametuandalia mahali. Tukutane sisi sote huko juu nyumbani mwa Baba. Sisi sote tukutane sisi sote huko juu nyumbani mwa Baba.
Atamachoko chini. Leo tena chini. Na shina bana manga itenda ibisha msoshi wane wazone ale na bibele bisato biongea na uma. Karibu mama.
Lenu miwechi miwechi mwalose miwechi nikelele soma ebonde mwaungwa na wele wasome ebonde tatoshi etanine olombaka mwabo ungwa shieta tole niyano letwa achwa to engele chane.
Ingiza kwanza hiyo ngoma, ingiza kwanza.
Pange stari, pange stari.
Watenda
Nyoroshe batatu, nyoroshe mstari.
Kameramani asoche tola betu.
Shutine shuta.
Utamshika mwenzako kuua wewe, shuta wewe.
Ewaye mbyake no.
Kama tolo cha kameramani.
Unanjeka unajua utalola funja.
Agre, tole sabi.
Mbona tamu yana baba.
Sola mboya ole. Munyoshe mstari, munyoshe kule bapapa. Mwai mwita vipanga o manda. Pange o, pange mumoya bile.
Pange.
Mulenga ala ala.
Mstari hapo.
Pange stari hapa, pange stari, pange stari, pange stari.
Taratibu.
Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminiye mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Yohana Injili 11 mstari wa 25 na ule wa 26. Lakini mimi najua ya kuwa mkombozi wangu yuhai, na ya kuwa baadaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu, nami nitamuona mimi mwenyewe. Ayubu sura ya 19 mstari wa 25 na ule wa 27. Tena hatuwezi kutoka na kitu. Timotheo wa kwanza 6:7. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Ayubu 1:21. Msifadhaike mioyoni mwenu, na muamini Mungu, niaminini na Mungu na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwatayarishia makao. Basi mimi nikienda na kuwatayarishia makao, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yohana Injili sura ya 14 mstari wa kwanza na ule wa 6. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kwa rehema zake nyingi kujitwalia roho ya huyu ndugu yetu mpendwa aliyefariki, sisi twarudisha mwili wake udongoni.
Kipa nyanyua yeye mwenyewe wapanake.
Hataweza na mkono mmoja hii.
Sisi twarudisha mwili wake udongoni, udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi, tukitazamia ufufuo wa siku ya mwisho na maisha ya ufalme ujao kwa Bwana wetu Yesu Kristo, wakati atakapokuja kwa utukufu kuhukumu, atabadili miili ya wale wote wanaolala katika jina lake, isiwe tena miili ya unyonge, bali ifanane na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Wachungaji, familia ya marehemu, viongozi wa Kijiji ikiwa wapo.
Pembeni ya kijiji.
Mungu wa rehema nyingi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliye ufufuo na uzima, ambaye kila amwaminie yeye ajapokufa ataishi, na kila mwenye kuishi ndani yake na kumwamini hafi milele. Twakusihi kwa unyenyekevu, ee Baba, utufufue na sisi toka mauti ya dhambi hii, tustarehe katika ufufuo wa watu wote siku ya mwisho, tukubaliwe machoni pako. Tupewe baraka ile ambayo Mwana wako umpendaye atawapa wote wakupendao na kukuogopa na kusema, Njooni watoto wabarikiwa wa Baba yangu, murisi ufalme mliowekewa tangu kuumbwa kwa dunia. Utupe haya twakusihi, Baba wa rehema, kwa Yesu Kristo mpatanishi na Mwokozi wetu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amina.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.